Leo nimekuwa nikifanya tummy workouts ama zinaitwa stomach workouts. Mi nimewashow I'm not a professional, I'm just a singer who really loves, who really, really, really adores to live a fit life. So nataka kuambia hivi, kama unataka kukata hiyo kitambi, kama unataka kukata that stomach, these are the workouts. Hizo zenye mmeona nikifanya hapa, hizo ndio unafaa ufanye, like hizo ma sit ups, hizo manini, ma leg raises, unafaa ufanye hizo vitu, man. Alafu pia ukule poa, cause you can't be, huwezi sema unataka kukata tumbo na unataka kukula mkate usiku na kula machapo usiku. It's not bad kukula hizo vitu, but make sure you just eat them at the right time, na pia you just do more research about what you're supposed to eat. Najua hii season ya corona and stuff of na hizi stories za lockdown, you're not able to go and get food. Ile tu kitu yenye unaweza pata, stock up. Kama unataka kustock up, unaweza stock up very healthy snacks zenye zinaweza kuhelp, especially rice cakes. Kuna bananas. Bananas are so, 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 so cool. Yeah, if you can get protein bars for those mababis, mnaweza pata protein bars, but kama huwezi afford protein bars, peanut, unaweza make peanuts. Peanuts pia ni poa sana. Haya, let me tell you a story, by the way. This is how I started. Let me give you a story. Mi ile siku yenye nilianza day one, my first insecurity was my belly, because all my fat inakujanga just around this area, around my belly and on my stomach. So when I started, I didn't know what to do. I didn't understand exactly how to end this. Unaona? Na inakwanga so stressing. Kwanza kwa madem unavaa nguo ndio hiyo kitambi imekam. Kwa machali, una try ku look good but kitambi imekataa na imekataa. I will just tell you to just get out there and start working out and start eating right. Na hiyo kitambi itapotea. Hata mi vile nilianza kuona kitambi imepotea, I adore crop tops so much, nikaanza kuvaa ma crop tops and all and all and all. Nikaanza saa kufeel better about myself. But nikianza, it was so big and it was so hard to get rid, but with time, with consistency, one day at a time, itaisha. Remember to stay safe. Mimi kama mimi niko hood, niko na watu huko wanacheza, wanacheza, so that's why the noises. But remember to stay safe, kuwa nyumbani, listen to good music. But there is so, so, so much good Kenyan music. I'm a Kenyan girl, so I'm a lover of 254 music. So anything that is 254, I just love it, especially my song Karibia. So you can be listening to that song. It's on YouTube, by the way. It's on this channel, Karibia. Subscribe, comment, like. Karibia, njoo nikupe mapenzi baby, karibia, inaniwasha, ninakutaka karibia.